Nimetazama, ukitazama hapa niliposimama ni Tabata, hii ni junction hapa, lakini ukienda hivi ni relini. Nimewafuata wadau wana ambao wanakwenda kuzungumza kwa sababu leo ni siku maalum saa 9 pale katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, Simba Yanga kombe la FA. Vibe kama lote.
Anza moja.
Oh, ni aje brother?
Anza na mwana, anza na mwana, anza na
Safi.
Bwana ni aje?
mwana.
Kwema.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Nini ambacho kinasababisha watu wa Yanga mnajiamini sana? Nimepita kila kona naona jezi za Yanga tu.
Ndio, sisi tuko vizuri Yanga. Yaani kwa msimu huu tumekosa mapinduzi tu, lakini FA tunabeba, ligi bado pointi 3 tu. Tuchukue ligi kwetu, tuko vizuri. Tuna watu, tuna timu nzuri, tuna ukuta imara, kipa asiotishika. Kwa hiyo uwezo huo tunao wa kuchukua ndoo sisi. Tunamfunga leo Simba kama kawaida. Tunasubiri fainali yoyote ataingia, sisi tunaye.
Siku ya kujiamini sana ndio siku ya kufa. Simba na Yanga zilivyo hizo.
Ilikuwa zamani, sio sasa hivi.
Wewe.
Sasa hivi nina watu mwenyewe unajua, kuna Yaniki, yani kazi namba chafu ambaye hairuhusu ujinga wote utembee. Kuna Alidi Aucho, yani mtu na nusu. Kuna Shua Boy anaitwa Babu Kaa Juu, Shua Boy. Kuna Fiston.
Bwana ni aje mzee wangu?
Lazima wafe
Safi.
Namna ambavyo jamaa anataja kikosi huoni kama
Mwache ajidanganye.
hao.
Kitakachomkuta atalala na viatu leo. Mwache ajidanganye.
Ametaja kikosi chake pale akina Kibangala, Lidi Aucho.
Kuna mtu anaitwa Osman Sako. Kuna mtu anaitwa Inonga Baka. Bana, yule mtu hatari.
Wewe unawaambiaje kwanza? Wewe unawaambiaje?
Wacha wajidanganye, ndani ya dakika 90 kitakachokuja kuwakuta watajua wenyewe.
Oh, nini hicho?
Magoli nusu fainali ya kwetu sisi. Tunarudi zile zile nne zetu safi kabisa.
Mwanza nyumbani sisi, Mwanza nyumbani. Mwanza ndio kwetu. Yaani ukizungumzia Yanga, CCM Kirumba ndio kwao.
Mpira unapigwa kwenye pichi lakini
Yaani achana kwenye picha, achana takataka yote. Yaani tokea msimu huu uanze, nimekutana naye ngao ya hisani, nimebeba. Nimekutana naye ligi chupu chupu. Yaani mtu anayemtegemea yeye kwenye timu yake ni Inonga. Sasa Inonga atalinda na kufunga. Sisi tuna watu wa kulinda na kufunga.
haiwezekani.
Kazi anayo.
Kaka ni aje? Uko poa kabisa.
Safi, mambo vipi? Kama kawaida.
Ya Jangwani au Msimbazi?
Kazi anayo.
Msimbazi.
Au unamwambiaje jamaa?
Msimbazi kombe la FA tumekutana mara tatu hao. Tunatoa sisi kwa kombe hili kuangalia, hatuwezi kuacha.
Hiyo story tu.
Wanasema kile ambacho kilitokea Kigoma hawako tayari kijirudie tena.
Hiyo story. Sawa sawa.
Hawa timu hawana, sema kwamba hawa jihadi tu, lakini timu hawana. Angalia sisi mchezo na biashara ni wa kawaida sana. Leo hawataamini hao. Na sisi hatuna kupoteza. Ligi tushakosa, tunaangalia shirikisho. Kwa hiyo tuwaache, lazima tuchukue hii ndoo.
Haiwezekani.
Haiwezekani, lazima tuchukue. Hawana timu yao ya kawaida tu. Wanamtegemea Mayele, Mayele ukimkaba ana shughuli, mtu mwingine hayupo tena.
Wewe.
Lakini mimi anakufunga mtu yoyote, anakufunga mtu yoyote.
Kibu Dennis.
Kifupi waambie hivi, yani ndani ya msimu sisi hatuwezi kuondoka bila kuwa na kikombe hata kimoja.
Ni waambie. Yaani haiwezekani. Na hiyo kitu haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani.
Unasemaje?
Hamna kitu, hamna kitu.
Unawaambiaje?
Wakumbuke miaka 4 ya nyuma alikuwa anaondoka watupu kabisa nafasi ya 3 ya 4. Mwaka huu hapati kitu. Hiyo nafasi ya pili yenyewe tumewachia sisi tu hiyo nafasi ya pili.
Wanasema msimu huu ana Mo Dewji, kipingine Mo Dewji si alikuwa hayupo?
Bwana Mo nani? Mo nani?
Tajiri.
Kuna GSM, kuna GSM pa Yanga kuna mchezo. Yanga hamna mchezo. Matajiri kama wote. Na wapo kimya kimya, hawasemi, hawapigi kelele. Ndio maana kikosi kiko vizuri. Hatujaruhusu kufungwa mpaka sasa hivi na hatuna magoli mengi tuliofungwa. Kwa hiyo hivi atafunga wapi pale?
Hapo hapo golini hapo.
Atakuwa nani? Uwe mikono mia. Daka mpaka mishale.
Diara huyo.
Mpaka mishale.
Diara huyo.
Mpaka mishale babangu, mpaka mishale.
Bwana wapange kikosi kwanza. Wapange kikosi kwanza golini.
Kama kawaida leo tunasikia Aishi Manula hayupo.
Angalia uongeaji wake, hajiamini.
Beno Kakolanya anasimama golini.
Hajiamini.
Sawa.
Namba 2 anacheza Shomari Kapombe.
Awe.
Sawa.
Kama atakosekana basi hebu toa uchafu. Umeona? Namba 3 kama kawaida mwenyewe Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Hakuna fullback ya mpira Afrika. Yaani kwa sasa hivi kumpita Mohamed Hussein.
Itakuwa ngumu sana.
Bane, kuna Inonga Baka, kuna babu mwenyewe Onyango, umeona? Namba chafu pale katikati Kanuti yupo.
Kanuti hiyo.
Kule mbele sisi tunawekea tu akina Sako anawachosha akina Kibu Dennis nini, umeona? Kuna Mugalu.
Kanuti lakini achezee
Namba 8 nani hapo anasimama hapo?
Namba 8.
Wana watu hao hawapo.
Namba 8 mimi yoyote ambaye atachezeshwa kwa sababu sijajua kikosi kizima leo jinsi kilivyo, kwa sababu nasikia wachezaji wengi ni majeruhi.
Tuna uhakika huo.
Unajisikiaje unapomkosa Chama, mtu kama Chama?
Chama kwenye mechi za dabi huwa ang'ari.
Kama anaenda Yanga huyo.
Umeona?
Kwa hiyo sisi kumkosa mtu kama Chama kwa siku ya leo wala haitupi pressure kubwa.
Unaona mbele anaposema Chama anaenda Yanga.
Huyo hao ni maneno tu ya kwenye kanga. Umeona maneno ya kwenye kanga. Chama na contact yake ambayo iko hai na ana shida. Umeona?
Ngoja tumsikize unasema?
Haitaki Simba Chama. Tokea yuko Morocco ndoto zake Yanga. Wamembana tu mkataba mgumu ili nia yao arudi Simba. Sasa haitaki.
Na Saido naye haitaki Yanga.
Sio Saido haitaki Yanga. Yanga itakuwa haimtaki Saido kwa sababu Saido hajaondoka. Saido kaondoshwa na viongozi. Sio kaondoka mwenyewe.
Kafukuzwa. Kafukuzwa.
Saido kafukuzwa. Sio Saido kama haitaki Yanga. Saido kafukuzwa na Yanga. Na kwa sababu tuna watu kafukuzwa kwa utovu wa nidhamu. Nabi hataki masiala. Nabi anajua nidhamu, anajua timu nitengeneze vipi. Wewe ukileta habari zako ondoka, timu ni kubwa kuliko wewe.
Bwana
Nakwambiaje? Golini Diarra. Namba 2 Shabani Juma. Namba 3 anacheza nini? Kibwana Shomari. Namba 4 anatulia nini? Jobu. Namba 5 anacheza Bakari Nondo.
Bamwe nyumba.
Namba 6
Diarra. Namba 6 nini? Namba 6 Bangala. Samahani Kongo. Kongo moja. Namba 6 Bangala. Namba 7 Morocco.
Namba 7 Namba 8.
Morocco. Khalid Aucho.
Namba 9.
Faisali.
Namba 9 Faisali.
Faisali anacheza 9, 10 Mayele. 11 anacheza Faridi Faridi Musa Maliki.
Musa. Bwana, hao ni mashabiki wa soka Simba na Yanga hapa Relini hapa Tabata au Tabata Relini Hii yote wakijiandaa kusubiri mtanange huo saa 9.
Mataa hapa.
Jinsi alivyotaja kikosi tayari keshafungwa nje ya uwanja.
Kweli?
Keshafungwa nje ya uwanja.
Amechanganya changanya. Namba 9 kaka namba 10 namba 10.
Diarra anacheza golini, Diarra anacheza goli.
Bora nani? Yeye ambaye hana uhakika na kikosi chake, hajui kabisa leo atacheza nani, kwa sababu kuna watu kama watatu hawapo, washachanganyikiwa. Nini Mkude anaumwa?
Danganya.
Hiyo ndio toto. Kuna kipindi tuliwaambia Kapombe hayupo na kawepo. Leo Aishi Manula unamuona, Shomari Kapombe unamuona, tumedanganya toto, danganya toto. Danganya toto.
Danganya toto. Tukutane sasa.
Jitu leo linakufa jitu. Yaani nakwambia hivi, kuna timu ya mpira na kuna timu ya singeli.
Hapo unamaanisha nini?
Hujanielewa bado?
Nieleweshe.
Nasema hivi, kuna timu ya mpira na kuna timu ya singeli. Timu ya singeli huwa wanachukuaga nani suti haraka sana, wanaenda kutangaza ubingwa. Sisi wenye mpira wetu, wenye nchi yetu sisi. Umeelewa? Achana na nafasi, achana na nini. Timu ya mpira nafasi ya pili imeenda shirikisho mara ngapi? Imeenda robo finali, imeenda klabu bingwa, amecheza Al Ahly, Al Merrikh, wamepigwa hapa. Sehemu sawa Yanga.
Tukutane saa 10.
Nakwambia hivi, dakika 90 jitu limeshakufa.
Sawa.
Muulize 21 22 jitu gani lishaanza kufa? Sisi leo tunaenda, yani leo tunaenda kuchukua mifupa tunazika. Kwa sababu tushaua kwenye ngao ya hisani.
Sawa.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu. Gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.